Baada ya kushuhudia Mwananchi kumchabanga Azam FC kwenye dimba la CCM Mkwakwani, leo ni zamu ya mnyama Simba Lunyas dhidi ya Singida Fountain Gate, the Big Stars kutokea pale Singida kunako dimba la CCM Liti. Hii ni tathmini yakinifu kwenye kile ambacho wanatamani kusikia na kufahamu kuelekea mchezo huu ambao unapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nazungumza naye hapa ni Osman Bemelengo, mchambuzi wa masuala ya kimichezo, pasi na kusahau pia ni kocha wa timu ya vijana ya Karume Youth ambayo inafanya mazoezi pale kunako shirikisho la mpira wa miguu TFF. Nazungumza naye hapa kutupa tathmini kwenye kile ambacho wengi hawafahamu. Singida wana kipi ambacho wanaweza kutuonyesha cha utofauti kwenye mchezo huo, pasina kusahau pia Simba kwenye makaratasi anaonekana bora sana. Je, kiuhalisia mchezo utakuwa hivyo? Vipi kuhusu Moses Phiri ambaye kwa sasa wana Simba wanatamani sana kumuona akirejea kikosini? Anatueleza hapa uzuri kocha mchambuzi Bemelengo kwa uzuri na ubora wenye hadhi ya kimataifa. Naitwa Diego, picha yako Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, nguvu kubwa tunapewa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mzigo kutoka China, kutoka Indonesia, kutoka Thailand kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Rwanda, Uganda na Kenya kwa uaminifu mkubwa wenye kiwango cha kimataifa. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, Dar es Salaam. Bob Park Latest Movie and Series pia tuko nao hapa. Hawa ni wauzaji wa movie kali mpya, series pamoja na single, wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Tumsikilize hapa Othman Bemelengo akitueleza kwa uzuri kweli kweli. Kwa maelezo hayo mafupi utakuwa umenielewa ni kitu gani tunakwenda kuzungumza hapa, na kwa haraka haraka mwalimu aanze kutudadavulia hapa kiundani ni kwa kiasi gani Singida Fountain Gate wanaweza kutuonyesha mchezo tofauti mbali na kile ambacho wengi wanakitazama. Ukiangalia kwenye makaratasi Simba yuko bora kweli kweli. Vipi uwanjani Singida, nini ambacho wanacho?
Ambao tumewatazama Singida Fountain Gate, ilikuwa ni mechi ya kirafiki ambayo wamecheza siku kadhaa nyuma hapa dhidi ya Coastal Union kwenye mechi ambayo walipoteza kwa bao 1-0, lakini still licha ya kupoteza, kwa sababu kwenye mechi ya kirafiki kocha anaweza asiwe anaangalia zaidi matokeo, anaangalia watu ambao anawapa nafasi, namna ambavyo wanaingia na kutekeleza yale ambayo wanahitaji, na ukizingatia huu ni wakati ambao timu nyingi zinakuwa na maingizo mapya. Tulimuona pia Thomas Ulimwengu ambaye amecheza nje muda mrefu, ameingia kwenye timu, amesajiliwa ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo ukiangalia walikuwa na muda wa kujaribu kutengeneza timu na kuingiza maingizo mapya kwenye kikosi ambao wamesajili wachezaji wazuri akina Morris Chuku, unaona wana quality na wanaweza wakafanya kitu. Kwa hiyo goes to the game ni mechi ambayo kama tayari timu zote mbili ziko na hiyo quality, na ni mechi ambayo ukipoteza unapoteza nafasi ya kwenda mbele, kwa maana utabaki na mchezo mwingine lakini wa mshindi wa tatu. Kwa ukipoteza unapoteza chance ya kwenda kucheza finali na maybe kuwa umeshinda taji ambao unaweza ukaliongeza kwenye cabinet na kuleta sifa kwenye club. Kwa ni mechi ambazo siku zote huwa ni za kimbinu zaidi, kwa sababu ni mechi ambayo tunahitaji zaidi matokeo. Kama haiwezekani kwenda kutafuta hizo alama tatu na kupata magoli moja kwa moja, tunaweza tukaamua kuweka mpango ambao tunatakiwa kuwa safe kwa kiasi kikubwa, na kama hatuwezi kuzalisha mabao tuende hata kwa mikwaju ya penalty. Kwa nafikiri ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri mkubwa, ambao watu wanatakiwa kutarajia kuona ushindani mkubwa.
Sawa. Umemtaja Bruno Gomes Barroso ambaye kwenye mchezo wa uliopigwa dhidi ya Vita Club kwenye siku ya Singida Big Day hakuwepo. Umeeleza mchango wake kiuzuri hapo. Kwa upande wa Simba kwa sasa kuna kampeni imeanzishwa. Utakuwa unaona kupitia mitandao ya kijamii, bring back Moses Phiri, bring back MP, bring back General kwa wana Simba. Ikitokea mwalimu Robertinho amempa nafasi tena Moses Phiri kwenye kikosi cha kwanza, kuna kipi ambacho Moses anaweza kukipa kikosi cha Simba ukiangalia na nyota ambao Robertinho amekuwa anaanza nao kwa hivi karibuni? Jean Baleke kwenye Simba Day tulimuona Onana akianza kwenye kikosi cha kwanza, Kibu Dennis Prosper ambaye amekuwa amesimika nafasi yake kwa sasa. Phiri, kipi anaweza kukileta kipya cha tofauti ambacho hawa wengine wanaotarajiwa kuanza wanaweza wasiwe nacho?
Nadhani atakachokileta hakitokuwa kipya kama ambavyo watu wanaweza wakawa nadhani kitakuwa kipya. Na hizi kampeni zote, madai yote haya ambayo mashabiki wa Simba na watu wengine wanajaribu kuyaleta ni kwa sababu ya performance ambayo alikuwa nayo msimu uliopita. Kama alikuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango cha kariba ya kina Peter Banda, Ambaye still bado ana struggle kutafuta kuonyesha ile quality ambayo wanaitarajia, nadhani kusingekuwa na haya mambo ambayo yanatokea. Ni nyakati ambazo kwa career ya coach yoyote anaweza kukutana nayo pale ambapo anadhani yeye yuko sahihi, mashabiki na watu wengine ambao wanaotazama mchezo kutokea nje wanaweza wakaona hayuko sahihi. Na kwenye football kuna kauli inasema kila kitu kinaweza kuwa sahihi na kila kitu kinaweza kutokuwa sahihi. Inategemea na muda na perception ya namna ambavyo unaona, lakini muda unaweza ukahukumu kiasi gani. Kwa inawezekana malengo ya coach Robertinho ni mazuri kwa Moses Phiri. Inawezekana hakuna kitu chochote personal, ni mipango tu ya mchezo uliopita, kwa sababu kuna taarifa pia zinazungumzwa kwa sababu Power Dynamos walikuja wachezaji 7 pekee wa akiba, wahitaji pia Simba kwa ile misingi ya kuwa na fair play, kutokubadilisha wachezaji wengi kuonekana, ikabidi Simba pia wabadilishe wachezaji wachache.
Okay.
Nadhani kama utakumbuka ni wachezaji almost watatu ambao hawakubadilishwa. Kwa hiyo imeleta pia hayo maelezo ambayo yametolewa, nimeyapata mimi kutoka kwa mtu ambaye kwangu ni reputable kwenye akitoa taarifa yoyote ambayo inahusu Simba Sports Club.
Kwa lugha rahisi ni source ya kuaminika, chanzo cha kuaminika.
Mimi namuamini kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa na hilo jambo kwenye yale ambayo kocha aliona wanafaa kutokuanza kwenye huu mchezo, akawa ni Moses Phiri. Tena inawezekana kwa mtazamo tu wa kawaida ambao alidhani anaweza tu kumtunza na akawatumia wengine na akawa anatoa nafasi kubwa kwa wageni, kwa sababu ukiangalia hata Aubin Kramo alipata nafasi almost mwishoni. Kwa hiyo inawezekana hakuna chochote ambacho ni kibaya, lakini akawa ni maamuzi ya kawaida ya coach kwamba huyu abaki hapa, watakuja kucheza watu wengine. Na watu wanajenga hizo grounds kwamba kwa nini hakumpa nafasi, maybe kwa sababu amemiss tangu alipoumia hakupata nafasi zaidi ya kumuona wakati ambapo alikuwa anatumika kwa dakika chache baada ya kurejea kutoka kwenye majeraha. Kwa hiyo nadhani ni mapema sana kwangu mimi kujudge kama kocha ampi nafasi kama hivyo ambavyo unaweza ukaichukulia kwamba hampi nafasi. Tusubiri kuona anaweza akaja kufanya kitu gani kama akipewa nafasi, na sidhani kama atakuwa na kipya cha kufanya kwa sababu amesha prove tangu msimu uliopita. Kazi kubwa ni kwake kuendelea kufanya juhudi mazoezini ili kupata nafasi kwenye mechi. Na kama coach yoyote ambaye ana timu na anakaa na timu, ana train na timu, anataka kufanikiwa, kama hakuna issue yoyote personal, coach anampa nafasi mchezaji ambaye amemuonyesha mazoezini kwamba anaipigania hiyo nafasi, ana earn hiyo nafasi kutokana na kile ambacho anafanya mazoezini. Sio tu kukaa kusubiri bwana, mimi ni Moses Phiri, mimi ni Chama, mimi ni Fani na nastahili kucheza. Kwa hiyo kama Moses Phiri atakuwa anataka ku earn hiyo nafasi kutoka kwenye kiwanja cha mazoezi, so obvious anaweza kai earn akacheza na akafanya kile ambacho alikuwa anafanya, hata zaidi ya kile ambacho alifanya msimu uliopita.
Sawa. Nimekuelewa uzuri sana. Tumalize kwa hili Athman, kwa haraka haraka, karata yako nitupa wapi? Ama ni ngumu kuweka karata?
Hizi mechi ambazo ni mechi za knockout, mechi ambazo sio ngumu sana kuzijudge kwa sababu timu zote mbili zina equal platform. Kiwanja ni kile kile, kinalingana, na zote zina makocha ambao ni wazoefu, ni wakubwa, wanaweza kuwa na mbinu bora zaidi ya kocha mwingine kulingana na wakati, lakini zote zina wachezaji wazuri ambao wanaweza kudisplay kitu kikubwa kwenye game. Kwa hiyo sio rahisi sana kwa mtu yoyote ambaye anauheshimu mpira wa miguu kusema fulani atashinda, fulani atashinda. Otherwise awe ni shabiki wa timu moja wapo kwamba anazungumza kwa hisia na sio kwa mantiki. Shabiki anazungumza kwa hisia kwa maana atafurahi hiki kikitokea. Lakini mtu ambaye anafuatilia football, coach au mtu yoyote ambaye anajaribu kuheshimu mpira wa miguu, lazima uache nafasi ya kuona ni nani anaweza akawa the best kwenye siku husika ama kwenye huu mchezo husika, nani anaweza kuwa na mbinu bora, nani ambaye anaweza akazalisha nafasi nyingi, nani ambaye anaweza akazalisha makosa machache, nani ambaye anaweza akazalisha makosa mengi na yakamgharimu. Kwa hiyo kutokana na hizi timu zote mbili namna ambavyo mimi nazitazama, nadhani nitajipa nafasi ya kusubiri na kuona nani ambaye atakuwa bora kwenye huu mchezo na anaweza akashinda.
Sawa. Nikushukuru sana, nimepata ninachokitaka, nimeshiba madini. Kuna msemo mmoja unasema material deep huku diver haendi ni kama mufti aliyelamba haramu. Umenielewa? Ndio niliyopata.
Nimejaribu kuelewa lakini sijaelewa vizuri.
Material deep huku diver haendi Ni kama mufti aliyelamba haramu.
Material deep. Material deep huku diver end ni kama mufti alilamba haramu. Okay. Kwa material akiwa deep alafu diver akawa end is nothing, sio?
Diver, yani material ni makubwa sana, yani yako chini sana, diver hafiki.
Yako chini alafu uyafuate ni sawa na bure.
Ndio material ambayo mimi nimepata, yani ni makubwa yako chini, mimi ndo diver sifiki.
Of course ni mpira tuna mimi binafsi naupenda. Nachukua muda wangu mwingi sana kujifunza, kutamani kujua. Na ukishajifunza na ukajua, ikitokea nafasi unatakiwa kuzungumzia, unazungumzia ukiwa na furaha, unafurahi unachokifanya.
Sasa.
Kwa hiyo kila ambacho umetumia muda mrefu kujifunza, na unajifunza darasani, unasoma coaching, unasoma mitandaoni, lakini una practice kwa maana unafundisha kuona hiki ninachokiona, anakizungumza Pep Guardiola, anakizungumza fulani au anafanya, je, naweza kufanya kikatokea, changamoto zilizopo kwenye field ni nini? Kwa hiyo ukishajifunza na kwa sababu unapenda, ukipata nafasi ya kushare mawili matatu kwa wakati ambao tayari uko nao una share.
Sawa.
Yeah.
Hongera sana Othman.
Shukran sana.
Asante sana. Huyu ni Athuman Bemelengo, tumezungumza hapa tangu tumeanza mpaka tunatamatisha kupata tathmini yakinifu yenye weledi na hadhi ya kimataifa juu ya mchezo wa pili wa nusu fainali Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, the Big Stars wenye makazi yao pale kwenye fahari ya Alizeti Tanzania kunako dimba la CCM Liti ni mkoani Singida. Naitwa Diego, picha anakupa Justin Kasimba. Sina la ziada, nikushukuru sana, nikwambie asante kuanza na mimi mpaka hivi tunavyomaliza. Usiwasahau Vunja Bei, nguo kali, viatu vikali, jezi za Simba, Yanga, Azam FC, Singida Fountain Gate na Mungo, zote unapata kwenye Vunja Bei Store Dar es Salaam na nje ya mikoa mingine kote huko pia wanapatikana. Kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.